Mengine, huku siasa zikitarajiwa kuanza kushika kasi, wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wakiongozwa na mwakilishi wadi wa zamani Godwin Kilele wa wadi ya Sagala, eneo bunge la Voi, wanawalaumu viongozi wao kwa kushindwa kutoa suluhu ya kero ya usumbufu wa wanyamapori na uhaba wa maji katika kaunti hiyo. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Na wito unatolewa kwa viongozi wa kaunti ya Taita Taveta kuzingatia masuala ambayo yanawahusu wakaazi, haswa kilio cha wanyamapori ambapo wamekuwa wasumbufu maeneo kadha kwenye kaunti hii. Wa hivi punde kulalamika ni wakaazi wa Kishushe ambapo wamelalamika katika ziara ya Godwin Kilele ambaye alikuwa ametembea kuzuru eneo hilo na kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo yanahusu uongozi akiwa na azma ya useneta.
Mwabenyenye kutoka kule nje wanakuja wanatudhulumu sisi, tunabaki kwa zile hali zetu za uchochole. Kisa na maana, yule ambaye tumemtuma akatuongoze anaenda kwa tumbo lake, aendi kwa ajili yetu. Na sasa tunataka tuseme 2027 kwa mapenzi ya Mungu, kama si Kilele basi ni Kilele hadi kileleni, wangwana.
KWS Act imesema hivi, mnyama yoyote, mnyama akiwa hatari kwa maisha yako, nataka mumsikize vizuri. Mnyama akiwa hatari kwa maisha yako ama mimea yako ama mali yako, waweza mdhuru ama umuue. Hiyo Conservation Act imesema. Halo, wamekuwa wakinishika mara mingi tu, lakini sasa unashikia nini? Mkasigau wadi nzima kuanzia Buguta hajaiona rangi ya title inakaa vipi. Halo, alafu mwasema tuna uongozi Taita Taveta, wadi nzima Kasigau wadi title hata wajui iko rangi gani. Yaani hivi Kasigau wadi hajaionja maji ya mzima tangu independence. Halo, hii pia tunyamaze.
Na kenye nimeona kwa huyu mtumishi ambaye anaitwa ni Kilele, kwa kweli amekamilika, kwa sababu sisi tumekuwa watu wa kunyanyaswa upande wa ndovu, na hivi kwa sahihi leo hii tunaona ya kwamba tunaenda kumaliziwa shida zetu na Kilele.
Kilele mimi nimempokea kwa sababu ya sera zake zimenifurahisha na zitatusaidia kuongozi. Nimemwona ni uongozi mzuri wa kutusaidia kwa kila jambo.
Baadhi ya kauli za wakazi wa Kishushe, huku Godwin Kilele akisema kwamba ana nia ya kuhakikisha kwamba amepambana na swala hili ipasavyo. Nikiripotia TV47 kutoka Kishushe, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.